Wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana katika RF Entertainment Chamber ambayo inakupa yale yote ambayo yanatokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nyumbani Tanzania kupitia mastaa ambao wanafanya vizuri Bongo Movies, lakini Bongo Flavours pamoja na wale wote ambao tunawaita sie ni mastaa. Kupitia Insta story ya Kajala Masanja ameandika na kukumbusha tu kwamba ukiona rafiki, ndugu, mtu wako wa karibu, mume, mke au hata mtoto wako kabadilika kuwa adui yako, basi nataka ujue tu kuwa mwema kwako tangia awali. Ni muda tu ulikuwa haujafika kukudhihirishia uadui wako. Tuishi kwa watu kwa uangalifu mkubwa sana, maana dunia ni sehemu yenye kutema uchafu wote kabla hatujafika kwa Muumba. Ishi na watu kwa nidhamu sana na umakini mkubwa mno, usijisahau. Ni ujumbe ambao ameandika Kajala Masanja kupitia Insta story yake. Umeona bwana, ameandika, lakini wengi wamehusianisha ujumbe huu hapa na ambavyo vinaendelea sasa hivi mara baada ya Kajala kuachana na Harmonize. Ni kama ujumbe fulani hivi ambao amemwandikia ex wake, au sio bwana? Sio mnaita hivyo. Umeona bwana eh? Ni kama dongo fulani hivi kwa Harmonize, kwamba mbali na kuachana, lakini inaelekea kuna kitu fulani hivi ambacho kimewapelekea wao kugombana. Kama inakumbukwa juzi kati hivi Kajala wakati akiwa yupo gym alipost ka video fulani hivi akiwa anacheza cheza hivi nini na kuonyesha onyesha mzigo hivi shape yake nini. Alafu mwisho wa siku hivi Harmonize naye akaja akachapa kwenye Insta story yake. Umeona bwana, sijui namna gani vipi, sijui fake nyashi vile na vile, kwamba kama kadogo fulani kwamba ile shape ambayo inaonekana pale sio yenyewe, ni shape fulani hivi fake. Kwa hiyo wawili hawa tangu waachane kumekuwa na issue nyingi, mara kupokonyana gari, huyu akiwa amebaki na gari kagoma kurudisha gari, alimradi tu inakuwa tabu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ambalo ameandika Kajala hapa? Na kukumbusha tu kwamba ukiona rafiki, ndugu, mtu wako wa karibu, mume, mke au hata mtoto wako kabadilika kuwa adui kwako, basi nataka ujue tu kuwa hakuwahi kuwa mwema tangia awali. Ni muda tu ulikuwa haujafika kukudhihirishia uadui wake kwako. Tuishi na watu kwa uangalifu